Hii leo kutoka Geneva, Uswisi na New York, Marekani, mashirika manne ya Umoja wa Mataifa ambayo ni lile la Mpango wa Chakula Duniani WFP, Afya Ulimwenguni WHO, linalohusika na masuala ya watoto UNICEF na la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA yametoa taarifa ya pamoja inayoeleza zahma zinazowakumba wakazi wa Gaza na nini kifanyike kuwasaidia. WFP ambalo tangu tarehe 7 Oktoba mwaka jana limekuwa likitoa msaada wa chakula na kuweza kuwafikia zaidi ya watu 900,000 mpaka sasa, limeeleza kuwa wananchi wengi wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula ambapo watu wazima wanapitisha hata siku nzima bila kula chochote ili angalau watoto wapate kuweka chochote tumboni. Wananchi wa Gaza wapo hatarini kufa njaa wakati maili chache tu toka walipo kuna msururu wa malori yaliyojaa chakula, amesema mkurugenzi mkuu wa WFP Cindy McCain, ambaye pia ametoa suluhu akisema, kila saa inayopotea tunaweka maisha hatarini. Tunaweza kuzuia njaa, lakini ikiwa tu tunaweza kutoa vifaa vya kutosha na pia kufikisha misaada hiyo kwa njia zilizo salama ili kila mwenye uhitaji popote alipo afikiwe. UNICEF, mkurugenzi mkuu wake Bi Catherine Russell amesema watoto huko Gaza, mbali na kiwewe cha milipuko na kutakiwa kuhama huku kisha kule, kujeruhiwa na kuuawa, wengi wanakabiliwa na utapiamlo mkali na wengine wana uzito mdogo ukilinganisha na urefu wao. Watoto walio katika hatari kubwa ya kufa kutokana na utapiamlo na magonjwa wanahitaji sana matibabu, maji safi na huduma za usafi wa mazingira, lakini hali haituruhusu kuwafikia watoto na familia zao. Baadhi ya misaada inayohitajika sana kuwasaidia imezuiliwa kuingia Gaza. Maisha ya watoto na familia zao yananing'inia kwenye mizani. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus kwa upande wake amesema mbali na kutoa misaada na vifaa tiba kwa kusaidia sekta ya afya iliyohemewa na wingi wa wagonjwa, lakini wamelazimika kufungua majiko mawili katika hospitali maana watu wanaumwa na wana njaa. Watu huko Gaza wanateseka kutokana na ukosefu wa chakula, maji, dawa na ukosefu wa huduma za afya za kutosha. Njaa inafanya hali mbaya ambayo ipo tayari kuwa janga, kwa sababu wagonjwa wana uwezekano mkubwa wa kufa njaa na watu wenye njaa wana hatari kubwa ya kupata magonjwa zaidi. Tunahitaji ufikishaji misaada usiozuiliwa, salama wa kutoa misaada na usitishaji mapigano kwa sababu za kibinadamu ili kuzuia vifo na mateso zaidi, amesema Dr. Tedros. Naye mkuu wa UNRWA Filippo Lazzarini amehitimisha taarifa hiyo ya pamoja kwa kusema misaada inayoingia Gaza ni tone la maji katika bahari ya misaada inayohitajika. Ombi ni kuwa Israeli iruhusu bandari ya Ashdod ambayo iko umbali wa kilomita 40 kutoka Gaza kaskazini itumike kupitisha misaada ili waweze kuwafikia wananchi wengi wenye uhitaji.